Tunaweza tukasema kwa sasa Harmonize ameitawala Kenya kwenye swala zima la kuperform kwa wasanii ambao wanatokea Tanzania. Anapofanya show zake nchini Kenya, kwa kweli zimekuwa na mwitikio mkubwa na zikifanya vizuri ile kinoma noma. Sasa bwana, siku ya jana Harmonize alikuwa zake huko Kenya na alikuwa katika eneo ambalo linaitwa Embu, ambapo alikuwa na bonge moja la show. Of course ilikuwa ni show kubwa sana, show fulani vya Kinyamwezi sana. Ukiangalia namna ambavyo wamedecorate maeneo, stage na nini, inaonekana ilikuwa ni show ya Kinyamwezi na ni show ambayo kiingilio chake kilikuwa ni kikubwa na watu wengi waliokuwemo mle ndani inaonekana ni watu ambao wana kipato, kwa sababu ni show ambayo ilikuwa ni ya utofauti sana. Show fulani zile za Kinyamwezi ile kinoma noma, kwa sababu ilitengenezwa kwa namna fulani hivi ya utofauti kweli kweli. Sasa kutokana na show hiyo bwana kuwa na watu wengi kiasi kwamba watu wengine wakashindwa kuingia ndani, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepakia video namna ambavyo show ilikwenda, na pia akaandika thank you and sorry for everyone who was outside the stadium. Next show Embu nitarudi. Happy Valentine's, single boy was here Embu. Harmonize bwana huyo huko nchini Kenya, ambapo kiukweli amefanya mambo makubwa, amekimbiza kweli kweli. Show ilikuwa ni kubwa sana, performance ilikuwa ni kali, lakini pia mashabiki walijaa kiasi kwamba wengine wakashindwa kuingia ndani ya uwanja kushuhudia kile ambacho Harmonize amekipeleka huko Embu nchini Kenya. Bwana jamaa ametisha kinoma noma. Tunafahamu fika kabisa hivi karibuni pia ametangaza anatarajia kuanza tour yake nchini Marekani. So kuna mambo mengi makubwa yanakuja kutoka kwa bwana Harmonize. Wacha tusubiri tuone mchongo mzima utakuwaje kutoka kwa bwana Konde Boy Harmonize mwenyewe. Na mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa subscribe hapo, endelea kuenjoy stories zetu nyingi zaidi. Patikana Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Left, right, left, right, left, right. Embu. When I say eh, you say boo.